Sote tulipata habari kupitia vyombo vya habari kwamba leo kutakuwa na mgomo wa wasafirishaji wa abiria, na hadi tunarejea majumbani jana usiku tulikuwa tunaondoka tukiwa na matarajio ya mgomo. Tulichofanya sisi hapa ilikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya kuhudumia abiria in case mgomo unakuwepo, alafu hawana mahali pa kwenda, kwa ajili ya kupitia matangazo yetu ya kawaida ya kila siku. Kulivyokucha asubuhi, abiria walianza kuja kama ilivyo kawaida. Tangu saa 11 asubuhi abiria walikuwa wanaingia kituoni, hawakuwa wengi sana kulinganisha na siku zingine, lakini pia ilipofika saa 12 ambako mabasi yalikuwa yaanze kutoka, kulikuwa na kuchelewa kidogo kwa kati ya dakika 15 mpaka 20 hivi kwa magari yale yanayotoka saa 12, lakini baada ya hapo magari yametoka na huduma zimeendelea kutolewa kama kawaida. Hata hivi tunavyoongea sasa hizi magari yanatoa huduma kama ilivyo kawaida kwa siku zingine zote. Hapana, tulichoshuhudia sisi ni ile flow ya abiria, idadi ya abiria kutokuwa wengi sana kama siku zingine, lakini hapana usumbufu wowote ule ambao hadi sasa tumeuona kwa abiria kuja, labda amekatiwa tiketi kabla, alafu gari ambalo amekatia tiketi halijatoka, kwa hiyo amekwama hapa. Hatuna matukio kama hayo. Mimi si msemaji sana kwenye hili, lakini ambacho nilisikia kama nilivyosikia mgomo ni kwamba wamiliki wa mabasi hawakutaka kutoa huduma kuanzia leo kwa sababu ya kutaka mazungumzo zaidi na serikali juu ya mfumo mpya wa malipo ya nauli za abiria, kwa maana ya kutumia mfumo wa elektroniki katika malipo. Kwa hiyo wao wana hofu kwamba huenda mfumo huo ukawabana, lakini kimsingi katika biashara yote ile kila mtu huwa hupenda afanye biashara na kuna taarifa ambazo anapenda ziwe za siri. Sasa kufanya kazi kwa kutumia mfumo huo kunaweka uwazi zaidi, kwa hiyo watu wanakuwa na hofu. Ndio hilo tu, lakini vinginevyo sidhani kama kulikuwa na jambo jingine kwa vile nilivyoweza kusikia mimi. Naam, tulivyofungua kituo hapa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka jana, tulianza na magari. Siku ile tupata magari kama takriban 200 tu hivi ambayo yalitumia kituo hiki aidha kuanzia hapa ama kupita hapa. Lakini hali imekuwa ikibadilika kidogo kidogo, na kufikia sasa magari yanayopita hapa yanafikia mabasi 300 yanayoanzia hapa na yale ambayo yanapita hapa kwenda sehemu mbalimbali za nchi yetu. Isipokuwa kipindi cha mwezi wa 12, kipindi ambacho kinakuwa na wasafiri wengi na kipindi ambacho wanafunzi wa shule pamoja na vyuo wanafungua vyuo, idadi hii inaongezeka sana. Tumewahi kuhudumia siku moja mpaka abiria 8,000 waliowahi kupita kwenye kituo hiki. Lakini katika siku za kawaida unakuta abiria 800, 1,000 ndio ambao wanapita